Na kinahudumia mitaa 9 ya kata ya Saranga na kinahudumia wananchi zaidi ya 100,000. Hudumia wateja wananchi 102,621. Kituo cha afya Kimara kinatoa huduma zifuatazo. Kuna huduma za wagonjwa wa nje OPD, lakini kinatoa huduma za dawa pharmacy, kinatoa huduma za maabara, tunatoa huduma za mama na mtoto RCH, tunatoa huduma ya wazazi kujifungua na kufanya operation, tunatoa huduma ya mionzi radiolojia, x-ray na ultrasound, tunatoa huduma za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, tunatoa dawa zile na tiba zingine, tunatoa huduma kwa watu wa TB na ukoma, lakini na huduma rafiki kwa vijana, pia kuna huduma ya kinywa na meno, na tunatarajia mwezi ujao kuanza huduma ya macho. Kwa katika kituo cha afya kuna watumishi 98 wa ajira ya kudumu, kati yao watumishi 12 wako masomoni, watumishi 8 wa mkataba, watumishi 19 wa kujitolea. Na taarifa fupi tu ya wazazi ambao watoto wamejifungulia pale kwetu kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Mei, jumla wa mama waliojifungua kwetu ni 2494 na katika wastani wa mama 500 mpaka 600 kwa mwezi. Na takwimu za hapo juu zimewekwa kwa wapo watumishi 20 tu ambao wanafanya kazi katika jengo la kina mama, yani hao watoto 2494 kwa miezi mitano wamehudumiwa na watumishi 20 tu ambao wanafanya jengo la wazazi. Na katika watumishi kuna madaktari 6 na wauguzi 14 tu kwa ajili ya kudumu wanaopeana zamu, na sasa hivi tunaenda zamu ya masaa 12 na shift ziko 2. Taarifa zingine ambazo kama makusanyo toka Januari mpaka Mei tumeweza kukusanya jumla ya fedha za papo kwa papo milioni 336,707,600, lakini NHIF bima tumekusanya milioni 38,471,530. Kwenye SHF tumekusanya shilingi 28,939, hao bado hawajafanya reimbursement kwa miezi 6. Lakini kwenye basket tumepata jumla milioni 215,619,441 ile kwenye fuko la pamoja la mfuko wa afya. Na hii imefanywa kwa miezi kuanzia Januari mpaka Mei. Jumla mapato ambayo yamepatikana kituoni ni milioni 590,827,510 na senti 84.
Inapewa umuhimu wa pekee. Sasa umuhimu huo wa pekee tunaopewa tusiufanyie mchezo kabisa kabisa. Wapo madaktari bingwa hapa, akitoka jioni anaenda kufanya kazi sehemu nyingine, lakini akifanya kazi sehemu nyingine kule anaruhusiwa, lakini sio kada nyingine. Mimi nikitoka hapa nikaenda kufanya kazi ya afisa utumishi kwa Bakhresa, ikionekana tunafanya kazi sehemu mbili ni tatizo. Kwa nachotaka kueleza ni kwamba cha kwanza tutambue kwamba kazi yetu ina umuhimu wa pekee, na umuhimu huo wa pekee uwe wa kipekee kweli katika kila kitu, kuwajibika, lakini kuhakikisha huduma tunazotoa ni huduma ambazo ni stahiki na zenye viwango, kwa sababu ukikosea au ukiharibu katika huduma tunazotoa athari yake ni kubwa kubwa kweli kweli, sio kawaida. Leo mgonjwa amekuja kujifungua, umemchelewesha, mtoto kafa, tatizo. Na hili linauma. Kwa mfano hata kwetu sisi kama watumishi au sisi kama wazazi, miaka yako yote utakayoishi duniani utakuwa unakumbuka nilikuwa mjamzito nikaenda kwenye kituo fulani nikapata tatizo moja mbili tatu, huwezi kusahau. Kwa ndugu zangu, katika kada ambayo tunapaswa tusiwe wazembe ni kada yetu ya afya. Lakini kada hii pia inapaswa iwe na discipline. Discipline mojawapo ya kuwahi.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Mheshimiwa Rais anayo imani kubwa sana nanyi watumishi wa kada ya afya. Kazi mnayofanya ni kubwa na hakuna asiyejua mzigo mkubwa mlionao watumishi wa kada ya afya. Mnafanya kazi kubwa sana na yako mambo mengi mazuri mnayafanya kwenye vituo vyenu. Tusipowashukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tutakuwa hatujawatendea haki.
Asanteni sana kwa uchapaji kazi wenu mnaofanya kwenye maeneo yetu, na mjipigie makofi mengi. Ukiangalia ikama ya watumishi wa kada ya afya vis-a-vis idadi ya wagonjwa ambao mnawahudumia, ni ukweli usiopingika kwamba kazi mnayofanya ni kubwa sana. Tumesikia hapa wakati mfawidhi anatusomea taarifa yake, mzigo mkubwa wa wagonjwa mnaowahudumia, mnawahudumia wagonjwa zaidi ya 100,000 na tafsiri yake ni kwamba mnawahudumia wananchi wa Dr. Samia Suluhu Hassan 100,000 na tafsiri yake ni kwamba wakipata huduma nzuri wanakwenda kumsemea Mheshimiwa Rais wananchi 100,000 na wakipata huduma mbovu wanamkasirikia Mheshimiwa Rais watumishi wananchi 100,000. Nataka muangalie, tuzungumze in terms of figure, mjue impact ya kazi kubwa mnayoifanya. Eneo la wazazi, tumesikia hapa taarifa, mnazalisha watoto 500 mpaka 600 kwa mwezi. Watumishi waliopo kwenye eneo hilo kwa maana ya wakunga ni watumishi 20. Nilikuwa najaribu kutafuta hapa rate, tafsiri yake ni kwamba kwa siku moja tunazalisha watoto kati ya 16 mpaka 20. Na kwa idadi ya watumishi mliopo tunaona kazi kubwa mnayofanya, na katika eneo hili pia ni washukuru na kuwapongeza. Asanteni sana kwa kazi kubwa na njema mnayofanya, na muendelee kujipigia makofi mengi kwa namna ambavyo ninyi mnafanya kazi hizi. Uwajibikaji huu unaanza na CHMT. CHMT lazima muwajibike. Nahitaji CHMT ambayo itakuwa inafanya ukaguzi wenye tija katika vituo vyetu vyote vya kutolea huduma ya afya manispaa ya Ubungo. Piteni huko, kagueni hali ya utoaji wa huduma, jifunzeni namna ambavyo wagonjwa wetu wanahudumiwa kuanzia anapoingia na mpaka anapotoka. Ni tracing ya mtiririko wa mgonjwa kwenye mfumo vizuri. Fanyeni kazi ya kuzungumza na wagonjwa wetu wanaokuja kupata huduma kwenye maeneo yenu. Ulizeni hali ya utoaji wa huduma ikoje, wanakutana na changamoto gani. Uwajibikaji uende kwa wafawidhi wetu. Timizeni wajibu wenu vizuri. Muwe na HMT ambazo zinatija. Kama mnadhani timu za uendeshaji wa vituo vyetu bado zinashindwa kutimiza wajibu wake vizuri, fanyeni mabadiliko. Tafuteni ma-in charge wa vitengo wengine, ili pia mtumie hiyo kama motivational factor. Maana wakati mwingine yani kuna mtu yuko pale maana ili aingie kwenye hiyo kamati ya uendeshaji, maana yake ni in charge wa kitengo fulani, si ndio Moi? Sasa yani unakuta mtu yuko pale, yeye tafikiri ndio Biblia au Qur'an, habadilikagi, ni huyo huyo tu. Unapoona hali haiendi vizuri, toa mtu, tafuta mtumishi mwingine, mpe kile kitengo. Badilisheni timu za uendeshaji.